Ambayo ikafomu watoto. Ndio maana yeye anapinga, kwa sababu yeye anapenda sana, anapenda watoto, familia, mke, namaanisha familia kwa ujumla wake, yani kwa sababu namba 5 inasimamia masuala ya makuzi, watoto, familia na kadha wa kadha.
Basi huyo ndo Donald Trump. Kwa hiyo ukiangalia utofauti wa Trump na chama chake cha Republican, sio watu ambao wanajihusisha sana na mambo ambayo kwa asilimia kubwa hayawahusu. Kwa mfano mambo ya haki za binadamu wao hawashughuliki nao sana. Sana nje ya Marekani, yani wale tunaitaga ni wa conservative. Conservative ni watu ambao wanatanguliza kwanza maslahi ya nchi yao kwanza, yani wao kwanza, afu wengine mtafuata baadaye. Ndio sifa kubwa ya chama cha Republican. Ndio maana Trump wao wanakuambia make America great again, kwamba Marekani kwanza alafu wengine baadaye. Sasa ukijaribu kuangalia kwa nini Trump akiingia madarakani kwamba hutamwona sana yeye asilimia kubwa Trump atakuwa anasimamia, anataka mabadiliko ndani ya Marekani, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kiviwanda, mabadiliko labda ya kisayansi, teknolojia, ulinzi na usalama, ili Marekani iheshimike zaidi, tofauti na vile ambavyo Harris Kamala anavyoichukulia. Trump anaona Marekani ni nchi ambayo imeshapoteza mwelekeo, haiheshimiki tena, watu wanaidharau tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Ndio maana nakwambia yeye make America great again, kwa maana kwamba anahisi China, anahisi Urusi, anahisi dunia kwa ujumla imefika hatua inaidharau sana Marekani. Kwa hiyo kitendo hicho cha dunia kuidharau sana Marekani kinamfanya Trump kwamba anapoingia madarakani yeye anataka mabadiliko, mambo ya watoto hao kutoa utoaji mimba. Anahisi kwamba Marekani nchi ambayo inatakiwa idhibiti watu wazaliane zaidi, Marekani iwe taifa kubwa zaidi. Lakini pia vile vile mambo ya ushoga ni mambo ambayo Trump anapiga, anaona kama vile ni mambo ambayo hayafai kwa taifa kubwa wa Marekani kuendeleza mambo ya ushoga. Japo tunafahamu ushoga, taifa la Marekani liliruhusu ushoga mwaka 2015. Majimbo yote ya Marekani yanaruhusiwa kufanya ushoga mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo maana ushoga Marekani upo kisheria, lakini Trump amekuwa akipinga sana, lakini pia amekuwa akipinga swala zima la uhamiaji. Yaani watu ambao wamekuwa wakiingia Marekani kiholela holela, kipindi cha kina Biden, kipindi cha kina Harris Kamala, watu wengi sana wameingia ndani ya Marekani pasipo taratibu, pasipo kufuata sheria. Kwa swala hilo anaona vile kwake ni tishio swala hilo kwa Marekani kuruhusu wahamiaji, kwa anapinga sana swala la uhamiaji. Kuna kipindi alikuwa alijaribu kujenga ukuta katika mpaka wake na Mexico. Kwa hiyo ukiangalia Trump kama vile vita ambavyo vinaendelea duniani ni kwa sababu tu ya uzembe wa baadhi ya viongozi, kwamba kuna uzembe umefanyika mahali fulani, ndio maana kuna vita. Ndio maana anamchukulia Biden kama ni kiongozi ambaye ni dhaifu, na kama ulivyozungumza juzi sema kwamba Biden ni mwanasiasa mzuri kuanzia miaka 40 mpaka miaka 60, lakini chini hapo sio mwanasiasa mzuri sana. Lakini Harris Kamala huyu ambaye ulizungumza kwamba kulingana na jina lake na mwaka wake kuzaliwa ni kiongozi ambaye anatembea sana bahati, kwa maana kwamba yeye ana bahati, lakini sio kama ni kiongozi mzuri. Kamala sio kiongozi mzuri, isipokuwa anatembea sana bahati na kubebwa.
Ndio.
Na siku ya leo Barack Obama amempigia simu Kamala kumwambia kwamba atamsapoti, atamsaidia kwenye kampeni zake. Maana yake ni kwamba Harris Kamala, kama ulivyozungumza mwanzo kwamba Harris Kamala yeye kama yeye akisimama mwenyewe mara nyingi huwa hawezi kabisa kushinda mpaka apata kusimama na wenzake. Kwa hiyo ukiangalia watu wawili kati ya Trump na Harris Kamala, Kamala Harris yeye kwa asilimia kubwa atafanya kile ambacho amekuwa akikifanya muda wote akiwa chini ya Joe Biden, kwa sababu Kamala wale sio na mabadiliko kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sitegemee mabadiliko makubwa kwa Kamala, isipokuwa mtu mabadiliko kama ulivyozungumza hapo, kulingana ulivyoangalia jina la Trump na mwaka aliozaliwa na mtu aina gani, ni kwamba Trump ndo anayehubiri na kuimba sana kuhusu mabadiliko. Anaona kabisa Marekani inaangamia, Marekani inateketea. Kwa Trump ana uchungu sana Marekani, lakini Kamala yeye haoni kama Marekani inaangamia, anaona kama Marekani iko salama tu, isipokuwa amekuwa akijikita zaidi katika mambo ya nje, kwamba vita ambavyo vinaendelea. Lakini pia vile Trump alihubiri kuhusu swala zima la kumaliza vita duniani. Ndio maana unakuta asilimia kubwa
Naomba niongezee kitu. Umezungumza hapo kwamba anahubiri mambo ya nje. Kamala sio mzuri kwenye mambo ya kwake, yeye ni mzuri kwenye mambo ya nje.
Kwa sababu hawa watu waliozaliwa tarehe 20 muda mwingi watautumia kusaidia wengine, lakini sio kujisaidia wao. Kwa hiyo utofauti kati ya Donald Trump na Kamala unakuja hapo. Donald Trump tarehe yake tarehe 14 inazungumzia mabadiliko, masuala ya watoto, na kadhalika. Sasa na inazungumzia utetezi wa mali zake mwenyewe, yani kulinda kile kilicho cha kwako. Hiyo namba 5, kulinda kile kilichokuwa cha kwako, kukilinda, kukiheshimu na kukitunza kilichokuwa cha kwako. Lakini huyu mtu aliyezaliwa tarehe 20 ambaye tukipunguza tunasema namba 2 au tarehe 20, huyu mtu maisha yake yote, kipindi chake chote cha kuishi, yeye ni mtu kwa ajili ya watu wengine. Namaanisha yeye ni mtetezi wa walio mbali, sio wale walio ndani yake yeye. Yaani yeye hajipi ubora yeye kwanza. Yeye ameweka ubora, anawapa ubora watu wengine, kisha yeye ndio anafuata.
Nani sasa? Kamala.
Kamala Harris. Karibu mzee.
Naomba kopo la maji kama
Lina mafuta sasa ya kula.
yapo. Asante.
Haya. Kwa hiyo Kamala ni mzuri kwenye kutatua ya nje, sio ya ndani yake yeye, lakini Donald ni mzuri kwenye kutatua ya ndani ya kwake, kwa sababu Donald Trump yeye hakuna nyakati zinazoweza kumsumbua, kwa sababu yeye ni mtu anayekubaliana na anayekabiliana na mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa hiyo hata taifa lake litakapokumbana na hali ya mabadiliko, yeye atakuwa tayari kukabiliana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya namba 5 ambayo ni mabadiliko. Lakini huyu wa namba 2 yeye yuko tayari, ndio maana unaona anapenda usawa, anapenda sijui haki.
Harris Kamala wewe.
Ni vitu ambavyo hayo masuala ya usawa anatetea wengine, lakini Harris Kamala ili aweze kusimama zaidi, mimi narudia tena ndugu yangu, awe chini ya mtu. Naweza nikatumia msemo wa hafai, lakini sio hafai, ila juu zaidi ana, ila akiwa chini ya, yani asimamiwe. Lakini Donald Trump
Kusapoti kauli yako unayoizungumza ndugu yangu Kimbe ni kwamba kuna hotuba moja alizungumza Donald Trump, alisema wazi kabisa kwamba Kamala ni kiongozi ambaye ni incompetent.
ndio
Incompetent maana yake ni kiongozi ambaye hana uwezo sana kichwani, hana uwezo sana kifikra, hana uwezo sana kiuongozi. Kwa ni kiongozi ambaye alimtambua kama ni incompetent. Lakini pia taarifa za siri ambazo zilivuja Barack Obama, maana wenzake wote wa chama cha Democrats walimpongeza na kumuunga mkono Harris Kamala ama Kamala Harris, lakini Barack Obama amechelewa sana kumuunga mkono mpaka hivi ninavyozungumza leo ndo Barack Obama amempigia simu Kamala kumwambia kwamba atamsupport na kumuunga mkono. Maanake ni kwamba Kamala yeye anategemea sana ushindi wake, anategemea sana kusaidiwa ama kusapotiwa na watu wengine, kama ulivyozungumza kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa bahati zaidi, lakini ukizungumza kwa upande, na ndio maana Trump alisema ni competent.
usaidizi.
Lakini taarifa pia kwa Obama ambao alizungumza, Obama alisema wazi kabisa kwamba Kamala kwa taarifa za siri kwamba kwa nini Obama alichelewa sana kumpongeza na kumuunga mkono Kamala kwenye chama cha Democrats, kwa sababu Obama na familia yake wanaamini kwamba Kamala ni mtu ambaye hana uwezo mkubwa sana kifikra ama kiongozi, yani ni incompetent leader.
Karibu.
Maana yake ni kwamba ndio maana ukimya wake Obama pia ukawa umewashangaza wengi kwamba pengine anaona ugumu. Sasa kwa aibu tu Obama leo ndo kaamua kumpigia simu na kumwambia kwamba atamsupport na kumuunga mkono. Lakini kifupi ni kwamba Kamala pia hana familia, kwa ufahamu kwamba hana familia, yani hana watoto.
Ndio jamani.
Yani Kamala hana watoto kama ilivyo kwa Trump. Trump ana watoto wengi sana, ana familia kubwa sana, lakini Kamala yeye familia hana.
Ndio. Ndio.
Umeona, na mume wake tu, lakini sijui kama hata mtoto mmoja, hana mtoto kabisa Kamala nadhani.
Ndio, ndio.
Kama anaye basi ni mmoja, hana mtoto kabisa, ni mtu ambaye hana familia. Kwa hiyo mtu ambaye hana familia ni rahisi sana kutokuwa na huruma sana kuhusu watoto, kuhusu mambo ya ushoga, kuhusu mambo ya utoaji mimba. Lakini mtu ambaye ana familia lazima atakuwa anapinga mambo ya utoaji mimba.
Basi asante sana. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ama uchambuzi tu machache kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Marekani kati ya uchaguzi mkuu unaofanyika Novemba mwaka 2024. Magwiji wawili wanachuana kwa maana kwamba Donald Fred Trump pamoja na Harris Kamala Basi wanakwenda kuchuana katika uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini Marekani mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini tulikuwa tunajaribu tu kuchambua na kugusia na kuangalia sifa za nje na sifa za ndani za viongozi wawili, mimi pamoja na ndugu yangu Joshua Kimbe Buya pamoja na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tukiangalia machache tu kuhusiana na wasifu wa Trump pamoja na Harris Kamala. Harris Kamala ni mtu ambaye kulingana na tarehe yake ya kuzaliwa na jina lake kwa ujumla ni mtu ambaye pia ni mtu wa bahati tu, ana bahati lakini sio kama ana uwezo mkubwa sana kisiasa na sio mwanasiasa mzuri sana kulinganisha na upande wa Donald Trump. Ni mtu ambaye pia yeye mara nyingi atasimamia mambo ya haki, mambo ya usawa, mambo ya kijinsia, mapenzi ya jinsia moja kama unavyoona, wao ndo wafadhili wakubwa wa mambo ya ushoga duniani, wafadhili wakubwa wa mambo ya utoaji mimba duniani, wafadhili wakubwa wa mambo kadha wa kadha, mambo ya kujieleza, mambo ya maoni, kutoa maoni, wanaheshimu sana misingi na taratibu za kidemokrasia. Yote haya ni mambo ambayo wanasimamia wao wakina Harris Kamala. Lakini kulingana na uchambuzi ambao tumeufanya kati yangu mimi na Joshua Kimbe Buya pamoja na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ni kwamba tumegundua kwamba Harris Kamala hakuna mabadiliko makubwa sana ambayo anaweza akaleta, hata kama pale ambapo atakapokuwa amechaguliwa kuwa rais wa Marekani, basi hakuna mabadiliko makubwa ambayo Harris Kamala anaweza basi akayaleta ndani ya Marekani, kwa sababu atafanya kile ambacho amekuwa akikifanya kipindi yuko madarakani kati yake yeye na Donald na Joseph Biden. Lakini mtu ambaye wa Marekani wakitaka mabadiliko ama dunia ikitaka mabadiliko makubwa ya kiuchumi, mabadiliko makubwa ya kisiasa, mabadiliko makubwa sera, teknolojia na mambo mengine, basi dunia itamhitaji zaidi Donald Trump achukue ama awe rais wa Marekani. Lakini kama dunia itamchagua tena Kamala Harris kuwa rais wa Marekani, basi dunia isitegemee mambo makubwa sana, isipokuwa haya ambayo yanafanyika sasa hivi, ambayo yanaendelea sasa hivi, basi dunia itegemee kwamba yatakuwepo, yataendelea kuwepo. Kama ni vita vitakuwepo, kama ni migogoro itakuwepo, kama ni uchumi kuyumba utakuwepo, isipokuwa kwa sababu Harris sio mwana mabadiliko kama ilivyo kwa Donald Trump. Trump ni mwana mabadiliko, Trump ni mwana uchumi, Trump anapanga kupunguza ama kumaliza vita ulimwenguni. Trump anapinga mambo ya ushoga, Trump anapenda watoto, Trump ni mtu ambaye anaijali Marekani kwanza, Marekani kwanza, afu wengine mtafuata baadaye. Kwa hiyo kama mnataka mabadiliko, basi mtu sahihi wa kumchagua wa kuleta mabadiliko duniani sio mwingine ni bwenyenye Donald Trump. Lakini kama mnataka mambo yaendelee kuwa yalivyo kama sasa hivi, mambo ya ushoga, mambo ya utoaji mimba, mambo ya haki sijui, mambo ya vita na mambo mengine kadhaa, basi mtamhitaji zaidi Harris Kamala. Kwa Harris Kamala sio mwana mabadiliko, japo ni mtu ambaye anasimamia sana masuala ya haki, masuala ya kijinsia sana, uhuru wa kujieleza sana, uhuru uliopitiliza. Huyo ni Harris Kamala, lakini sio mwana mabadiliko. Lakini kiuwezo na kiutendaji, Harris Kamala sio mwanasiasa mzuri sana, na sio mtu ambaye ana uwezo mkubwa kifikra. Pia ni mtu ambaye kushinda kwake Harris Kamala kulingana na tarehe yake ya kuzaliwa na jina lake, ni mtu ambaye ili ashinde anahitaji kubebwa zaidi, lakini akisimama kama yeye ni ngumu sana kwa Harris Kamala basi kuweza kushinda uchaguzi mkuu basi wa Marekani. Hayo ndo machache sana. Kwa hiyo mkihitaji mabadiliko makubwa kiuchumi, teknolojia, kisera, mambo makubwa makubwa mazito mazito, basi mnamhitaji zaidi Donald Trump. Kama mnataka mambo yaende kama yalivyo sasa hivi, basi mnamhitaji zaidi Harris Kamala. Trump akisimama mwenyewe anaweza akashinda, yuko vizuri kichwani, yuko vizuri sana, na kulingana na jina lake anaweza akashinda, lakini Harris Kamala akisimama mwenyewe hawezi kushinda kabisa. Kwa hiyo hayo ni machache tu ambayo tumekuwa tukichambua kati yangu mimi na Joshua Kimbe Buya na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, kuangazia kile ambacho kinaendelea huko duniani hususan nchini Marekani, tukiangazia majina, tarehe za kuzaliwa za viongozi hawa wawili. Asanteni sana, asanteni sana.